Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Wiki hii tumefika Mtwara, halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, kijiji cha Mnanje. Tunaangazia kilimo cha karanga kwa kutumia mbegu bora. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, TARI kituo cha Naliendele wamejiwekea utaratibu wa kutoa mafunzo kupitia mashamba darasa na kutoa mbegu bora walizozifanyia utafiti kwa wakulima wa maeneo mbalimbali ambayo wanayafanyia utafiti. Hivi karibuni TARI kituo cha Naliendele walikwenda kijiji cha Mnanje, halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, kutoa mafunzo kwa wakulima wa zao la karanga pamoja na kuhamasisha matumizi sahihi ya mbegu bora. Dr. Happy anasema katika mafunzo haya wanataka wakulima kuhakikisha wanatumia mbegu bora za karanga na kuzingatia mavuno salama.
Tunaendelea kuangalia aina ya mbegu bora za karanga. Tumeshaiona Naliendele 2016 ambayo tumeelezea kuwa inavumilia sana ugonjwa wa ukoma na ni ya muda wa kati siku 110 hadi 120. Ila pia tuna karanga ambao rangi yake wengine wanaita nyeupe, wengine njano, angao pia kwa Kiingereza inaitwa tani kara, rangi ya tani. Yenyewe pia kuna kubwa na ndogo ndogo. Tukija kuangalia kwa mfano hapa tunaona tuna karanga inaitwa Tanzanite 2016. Hii na yenyewe imetolewa 2018 na rangi yake ni ya hii nyeupe ambayo ni tani. Kwa hiyo na hii karanga pia inavumilia sana ugonjwa wa ukoma. Kama nilivyosema, karanga inategemea soko lako linataka aina gani ya karanga. Kuna soko linataka nyeupe, kuna soko linataka vile nyekundu. Kwa hiyo kama soko lako linataka nyeupe, itabidi utuambie ni nyeupe aina gani unataka, unataka nyeupe ndogo au kubwa. Hii tukiangalia ni zile ndogo ndogo ambao kuwa tunasema hata kwa wale wanaotengeneza siagi ya karanga, hii karanga inafaa zaidi, ni nzuri sana. Ila pia katika hizi nyeupe pia kuna aina nyingine inaitwa Nachingwea 2009. Hii karanga inavumilia sana na yenyewe ugonjwa wa ukoma. Hii ni kubwa kubwa, tofauti na hii Tanzanite niliyoonyesha. Kwa hiyo kama soko lako linahitaji karanga kubwa kubwa, hii ni sahihi kabisa. Hii Nachingwea na yenyewe inachukua ni muda wa kati siku 110 hadi 120. Tanzanite inachukua muda mfupi, siku 100 hadi 110 unakuwa umeshaivuna. Kwa hiyo unapotaka aina ya mbegu ya karanga inabidi uelezee soko lako linahitaji mbegu gani, au matumizi yako ni yapi. Hiyo itasaidia mtu kukupa mbegu ambao ni sahihi, kwa sababu si kila mbegu inalimwa kila mahali. Wengine tuna mvua ambazo ni kidogo. Kwa mfano ukija kanda ya kwetu huku ya kusini au ukienda kanda ya kati, mvua ni kidogo. Kwa hiyo siwezi kumshauri mtu achukue mbegu ya muda wa kati, nitamshauri achukue mbegu ya muda mfupi. Kwa mfano kuna mbegu Mangaka yenyewe inachukua na yenyewe hizo ni siku 90 hadi siku 100. Kuna mbegu Naliendele 2009 yenyewe inachukua hadi siku 95 hadi siku 100. Kwa hiyo unamshauri mtu kutokana na sehemu anapoenda kulima, anaenda kulima kwa lengo gani na matumizi yake ni yapi. Kwa hiyo ukitoka hiyo unaweza kumshauri. Maana tunasema tuna aina mbalimbali za mbegu, kwa sababu mbegu zote inategemea mtu anataka kulima kwa lengo gani. Hizi mbegu zinavumilia sana magonjwa kama nilivyoelezea, na kama unavyoona jinsi tunavyokausha, hivi ndio unavyotakiwa kama mkulima wa karanga ukaushe mbegu yako hivi. Hii ukija kuangalia mbegu yetu humu ndani unaona kabisa ipo safi, haina tatizo lolote. Kwa hiyo hata kiwango cha sumukuvu tunaamini kitakuwa katika kile kiwango ambacho kinakubalika kimataifa, ambacho mtu hawezi kuathirika. Lakini ukianika vibao utakuta nyingi zimeoza, humu ndani nyingi zina ukungu, kwa hiyo kiasi kuwa zinakuwa katika hatari ya kuwa na sumukuvu na kuathiri afya zetu. Hizi karanga zote zina madini pia tofauti tofauti. Kuna zina zinki, zina vitamin A, zina vitamin E, zina vitamin D. Kwa hiyo karanga ni chakula bora sana. Kwa unaendelea kuwashauri wakulima, unapotaka kulima mbegu ili kuepuka changamoto mbalimbali za kilimo kama magonjwa, kupata mavuno ambayo sio sahihi, tafadhali Kona taasisi zinazohusika na mbegu ili upate mbegu bora. Naliendele tunalima mbegu bora na zinauzwa inapofika msimu wa kuanza kuuza wa kilimo, zinapatikana hapa Naliendele, ila pia kuna makampuni pia mengine ambayo yanazalisha mbegu bora. Usilime tu ukaenda kununua sokoni, ile inakuwa sio mbegu, ile inakuwa ni karanga kama karanga. Lakini na ndio maana unakuta baadaye shambani watu wanalalamika, tuna magonjwa ya ukoma, njoni muangalie karanga zimesinyaa hazizai. Kumbe hajatumia mbegu ambayo ilikuwa ni mbegu bora. Kwa hiyo tunashauri, au mavuno yangu mimi nimelima karanga, unakuta unapata mavuno kidogo. Karanga kwa kawaida ukilima kwenye hekta moja unatakiwa upate kuanzia tani 1 na kuendelea. Ukilima kwenye ekari upate kuanzia kwenye kilo 600, 500. Hapo unakuwa mkulima hata ile gharama ulioingia umeiepuka. Lakini ukitumia mbegu ambazo sio sahihi hautafanya kilimo. Tunasema kilimo ni biashara. Kwa hiyo utakuwa umeenda nje na kilimo ni biashara, kwa sababu utakuwa mbegu sio sahihi, na vile vile unaweza ukajikuta unapata magonjwa mbalimbali ambayo pia yatapunguza uzaaji wa mbegu zako.
Mtazamaji, TARI kituo cha Naliendele pamoja na kufanya utafiti wa kilimo wana jukumu la kuzalisha mbegu bora zilizofanyiwa utafiti. Mbegu hizo wamezisambaza katika vituo vyao vya kilimo katika maeneo na mikoa mbalimbali ili ziwafikie wakulima kwa urahisi.
Sisi TARI Naliendele pamoja na kufanya utafiti, lakini pia tuna jukumu la kuzalisha mbegu bora za hizo ambazo tumezigundua. Kwa hiyo zile wanaweza kuzipata kupitia kwenye vituo vyetu, mfano TARI Naliendele, lakini pia kuna maeneo mengine ambayo nje ya TARI Naliendele tunashirikiana pia na wadau wengine ambao nao wanazalisha mbegu. Sisi tunafanya ugunduzi wa mbegu, lakini tunazalisha mbegu pia, lakini kuna watu binafsi pia au makampuni ambayo yameruhusiwa kuzalisha mbegu za karanga. Kwa hiyo sasa kwa kupitia sisi wanaweza kupata mbegu za karanga, lakini pia tunawaunganisha na wazalishaji wengine mbegu kule waliko, kwa sababu sisi kama TARI Naliendele hatuwezi kwenda tuseme kila mahali tutaenda, pia itakuwa ni gharama pia kupunguza pia wakulima gharama ya kufuata mbegu Naliendele. Ndio maana wazalishaji wengine mbegu nao wanashiriki. Kwa hiyo hili zao ni zao ambalo linahitajika kushughulikiwa na wadau mbalimbali, ikiwemo taasisi za serikali kama sisi, kama TARI Naliendele au TARI kwa jumla, lakini pia kuna makampuni binafsi au watu binafsi nao wana nafasi pia kushiriki katika kuzalisha zao la karanga, kwa maana ya mbegu bora za karanga.
Kwa upande wake, mwenyekiti na afisa mtendaji wa kijiji cha Mnanje B wanaeleza walivyonufaika na matumizi ya mbegu bora pamoja na mafunzo kutoka TARI Naliendele.
Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji hapa Mnanje B ni miongoni mwa wanufaika wa zao hili la karanga. Kutokana na zao hili la karanga, kwanza linaleta tija. Kwanza linaleta tija kwenye kijiji changu, kwa sababu kama unavyofahamu kiongozi, wakati tulionao tuna tatizo kubwa la uzalishaji wa mafuta kwenye nchi yetu. Kwa hiyo moja ya sifa pamoja na vitu ambavyo tunanufaika navyo ni kupata mafuta kirahisi kwenye zao hili la karanga. Lakini vile vile hata ukija kwenye suala la kipato, pia nishukuru, kuanzia kwenye halmashauri yetu ya kijiji tunanufaika kupitia zao hili la karanga, kwa sababu wanunuzi wanapokuja wanafika kwenye ofisi ya serikali ya kijiji na kutaka kibali cha kununua mazao na usafirishaji. Kwa hiyo maana yake wanapofanya vile wanaacha pato kwenye halmashauri ya kijiji, ambapo mapato hayo ya halmashauri ya kijiji yanasaidia kusogeza mbele miradi mbalimbali kama vile madarasa, inavyoonekana upotevu wa chaki shuleni. Kwa hiyo tunatumia hizi fedha kwenda kuinua swala zima la elimu. Kama unavyofahamu kwamba shule za msingi zote zinakuwa chini ya halmashauri za vijiji. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo kupitia vikao mbalimbali vya kamati ya shule vinakuwa na uhitaji kutoka kwenye halmashauri ya kijiji. Kwa hiyo tunavoletewa sisi ombi kutoka kwenye kamati ya halmashauri ya kijiji, kwenye kamati ya shule kuja kwenye halmashauri ya kijiji, Na sisi kwa kuona umuhimu wa elimu, basi fedha hizi tunazokusanya kupitia kodi ndogo ndogo au ushuru mdogo mdogo kwenye zao hili la karanga linatunufaisha kusaidia miradi hii ya halmashauri yetu ya kijiji.
Kwa kawaida karanga kama unauza ikiwa na maganda tu haujaimenya, kimsingi inakosa thamani. Kwa hiyo kwa haraka liko jambo ambalo nimelifanya angalau kusaidia kuongeza thamani, kwamba nikiwa na uzoefu wa ndani ya wilaya ya Nanyumbu, yako maeneo ninafahamu karanga ina thamani kwa sababu huwa wanauza ikiwa imemenywa. Kwa nililazimika kuwatafuta wateja na wao tayari walishakuja kwenye ndani ya hichi kijiji kwa ajili ya kununua. Hivi tunavyoongea, manake tayari wameshaanza kununua, na kwa namna moja ama nyingine, manake karanga kwa bei waliokuwa wanauziana kwa vipindi vya nyuma kidogo na vile nilivyowaleta hao wateja, kama karanga imeonekana kuwa kuongezeka kwa thamani. Kwa hilo nafikiri nimelifanya. Lakini pia kupitia na hatua inayoendelea kwa sasa, nafikiri bado nitaendelea kuwa na hamasa zaidi kwa wananchi kupitia mikutano mbalimbali ambayo tutakuwa tunaifanya, kwa sababu tu karanga tunaamini miongoni mwa mazao ambayo tayari yana uwezo wa kututoa kwenye hali ya chini na kwenda kwenye hali ya juu kiuchumi. Hilo nafikiri nikiwa nashirikiana na Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali ya kijiji, pengine pamoja na viongozi wengine, hilo sisi tutaendelea kulisimamia.
Wakulima wa zao la karanga katika kijiji cha Mnanje B wanaeleza furaha yao baada ya kunufaika na kilimo cha zao hilo pamoja na mafunzo walioyapata kutoka kituo cha TARI Naliendele.
Kwa kweli kwanza nimeanza kuingia kikundi hiki, nimeanza kulima zao hili la karanga, naona manufaa yake yanakuwa mazuri sana. Kwanza mwanafunzi nawapeleka shuleni kupitia zao la karanga. Tunalima karanga hizi kwa ubora zaidi, tena zao la karanga Mnanje na Naliendele 16. Tumeanza msimu 2021 22, msimu wa pili Naliendele 16. Hizi karanga ni bora zaidi na zinazaa vizuri zaidi na zinapendwa na watu wengi. Na pia zao la karanga za Mnanje, watu wengi sana wanapenda hizi karanga. Kwanza zinazaa vizuri na zinatoa mafuta mazuri. Kwa hiyo hizi karanga walio wengi wanazipenda kupitia na uzaaji bora, na zinatia tu vizuri kwenye mashina kama zinavyoonekana, na hata kwenye uchumaji naye unakuwa rahisi sana kwenye uchumaji. Uchumaji wake unakuwa rahisi zaidi, tofauti na karanga zingine ambazo tulikuwa tunalima kizamani. Hizi karanga wengi sana wanazipenda kupitia na ubora uliokuwa na karanga hizi.
Karanga ni zao bora sana. Hizi karanga tunalima kwa wingi kupitia hapa Mnanje, na pia ninaomba sana wakulima kupitia zao hili la karanga tulime kwa wingi sana, kwa sababu hili karanga tunapolima kwa wingi linaingia kwenye mfumo wa stakabadhi, kwa sababu zao hili likiingia kwenye mfumo wa stakabadhi tayari litatuletea manufaa makubwa, litatuletea soko kubwa kuliko kuuza karanga kwa holela holela kama hivyo wanavyokuja kwa madebe 8,000, 9,000, 10,000. Kwa hiyo tunauza tu kiholela holela, kwa hiyo haitatupatia faida yoyote. Kwa hiyo nawahimiza wakulima kwamba hili zao la karanga tulime kwa wingi, si kama mtu analima anasema nimelima robo heka, heka moja. Hapana, tulime kuanzia heka 5, 6, 10 na zaidi, ili ituletee mafanikio makubwa. Lakini hata mimi mwenyewe pia ninalima hizi karanga. Ninalima aina tatu za karanga. Kwanza nalima Mnanje kama hizi nazoziona, lakini pia kuna aina nyingine tunaita Mangaka, kuna aina nyingine tunaita Naliendele, Hizi mimi ndio napendelea sana kulima kwa sababu kwanza karanga hizi zinazaa kwa nia zote, lakini pia zinakomaa kwa wakati. Zenyewe ni za muda mfupi, lakini pia hata kwenye uvunaji ni rahisi kwa sababu tunazing'oa. Sasa tunavozing'oa kirahisi, manake hata vibarua inakuwa rahisi. Mtu kimwambia hapo robo hiyo 5,000 10,000 inakuwa rahisi kuwapata vibarua kwa sababu ya kung'oa, si kwamba zile za kizamani kwamba za kuchimba na majembe.
Nashukuru kwamba hii kilimo cha karanga nimekipokea vizuri kutokana na utaratibu kwanza wataalamu walivyotufundisha kulima karanga, kwa maana hizi mbegu ambazo tunazitumia sisi wakulima wa hapa Mnanje ni mbegu bora na ambazo mbegu zinazoweza kutuzalishia maendeleo mazuri, tofauti na pale nyuma ambapo tulikuwa tunapanda karanga ambazo hazikuwa na faida kwetu, kwa sababu kulikuwa na karanga ambazo zilikuwa na majina tofauti na siku hizi. Kwa maana kulikuwa kunaitwa na kanyumwa, karanga kubwa kubwa ambazo zilikuwa zinabeba tatu tatu. Pili kulikuwa na chingwea, alafu kulikuwa na karanga fulani zilikuwa nene sana, zilikuwa zinaitwa manguru. Lakini hizi sasa hivi tumepata mbegu bora ambazo ziko kama hizo tunavyoziona, kuna Mnanje, mbegu ambayo iko sahihi, na kuna Pendo, kuna mbegu nyingine inaitwa Mangaka. Maana hizi mbegu ambazo kwa kweli tunapanda na tunapata mafanikio mazuri sana, kama msimu wa mvua unakuwa vizuri sana.
Mtazamaji, mkurugenzi wa TARI kituo cha Naliendele anaeleza pamoja na kuwa na mashamba darasa, mbinu mbadala ya kufikisha elimu kwa wakulima ni kuwa na siku maalum ya wakulima.
Sasa pamoja na kuweka mashamba darasa, lakini pia njia mojawapo kufikisha elimu kwa wakulima ni kuwa na siku ya wakulima. Siku ya wakulima inakuwa na faida kwamba wakulima wengi wanakusanyika, ni siku yao kuja pale shambani na siku kuja kuangalia kinachofanyika. Wakulima wale wanapokusanyika wanaweza kujionea hali halisi ya nini ambacho kiko. Kwa mfano labda wakati mwingine labda inaweza wakati wa mavuno wakaona, kwa sababu walianza kupanda wenyewe, wakashiriki kwenye kupanda, lakini pia wakashiriki kwenye huduma zingine zote mpaka walikuwa wanaangalia. Sasa wanapokusanyika, labda kama ilikuwa ni field day, inakuwa siku ya kuvuna, wanakuwa na ushuhuda halisi wa nini walichokiona pale, kwa sababu inawezekana kwa kuona nani hii karanga, kuona majani yamestawi, lakini je, kwenye kuvuna kuna kitu ndani? Sasa kwa kuwa na siku ya wakulima, kwa mfano ikaangukia sasa muda wa kuvuna, wanaona zile karanga zilivyo, ubora wake upoje, kwa maana zimezaa kiasi gani, lakini sio kuzaa tu, je, mle ndani zimejaa kiasi gani, ina ubora unaotakiwa. Lakini pia tuelewe kwamba kwenye karanga ubora wake au kwenye soko kuna watu kuangalia rangi, wengine wanapaka karanga labda nyekundu, wengine wanapaka labda karanga zenye sura fulani. Hayo yote ni mambo ambayo unaweza kujifunza pale kwamba kumbe ukiwa na mbegu aina fulani yenye rangi fulani ukapanda shamba lako kwenye mbegu ya aina hiyo, tegemea kuvuna mbegu za aina hiyo. Je, hizi mbegu unazovuna atapata au zao utakalovuna pale atapata soko kwa maana ya ladha yake ndio unayohitaji wateja wake? Na ndio maana mwanzo nikasema kwamba kilimo ni biashara. Kama kilimo ni biashara, ina maana inabidi mkulima auze alichovuna. Anayemuuzia anataka karanga za aina hiyo, kwa maana ya ladha ndio hii inayotakiwa, kama rangi ndio inayotakiwa, kama ni size, yani ile karanga zina aina ndio hizo zinazotakiwa pale. Sasa akifika kwenye hii siku ya mkulima, kwa sababu alianza tangu mwanzo kushuhudia kinachofanyika mpaka mwishoni, ile ni elimu tosha kwamba yule mtu ameweza kuwa na ushuhuda kwamba kumbe mbegu ya aina fulani, labda useme mnanje au simangaka, kumbe hii mbegu sifa hizi zilizoko ndio zenyewe, na hizo kumbe ndio nikitaka wakulima au wanunuaji wangu wazipate, napaswa nitafute mbegu za aina hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kuwa na shamba darasa, lakini pia na siku ya kulima. Shamba darasa ni pale ambapo mkulima anajifunza nini kinachotakiwa kufanyika. Lakini pia siku ya kulima nao faida yake nyingine, kunakuwa na fursa ya kukusanyika watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, wanunuzi, wazalishaji, wafanyabiashara. Pale sasa ni fursa nyingine kubadilishana mawazo wakulima wenyewe na wanunuzi. Niseme ni Ni siku ambayo watu sasa kufahamiana, mwenzangu unatoka wapi, unataka bidhaa ya aina gani, nitapata wapi, nitapata. Yaani pia ni fursa ya biashara yenyewe. Kwa hiyo kilimo ni biashara, na biashara kama ni kilimo, kama ni biashara, lazima kuwe na mahusiano pia, kuanzia wakulima, wafanya biashara, watafiti, maafisa ugani, wote tunatakiwa tutengeneze bidhaa ambayo itaenda kwa wateja. Na bidhaa ile lazima ujue kwamba bidhaa hii wateja wako wanataka bidhaa ya aina gani. Kama ni bidhaa ya aina gani, maana mbegu gani utapanda ifike kwa mtu anayetaka kununua hiyo mbegu.
Kilimo ni biashara, na unapotaka kuingia katika shughuli ya kilimo lazima uanze na rasilimali ambazo zitakufanya upate faida. Moja ya rasilimali hizo ni mbegu bora.
Niende kusema kwamba kilimo ni biashara, na kama kilimo ni biashara, unapotaka kuingia kwenye shughuli za kilimo lazima uanze na rasilimali ambazo zitakufanya upate faida kwenye biashara. Rasilimali mojawapo ambayo inatumika kwenye kilimo cha zao lolote lile ni mbegu bora. Sasa sisi kituo chetu cha utafiti, jukumu mojawapo la tunalofanya ni kuhakikisha kwamba mbegu bora za mazao yanayofanyiwa utafiti hapa zinapatikana kwa wakulima. Kwa mfano hapa tuna mazao kama korosho, karanga na ufuta. Hayo ndio tunayofanyia sisi utafiti kwa level, kwa ngazi ya kitaifa. Lakini mazao mengine pia tunayo zaidi hayo kwenye pamoja na mihogo, viazi vitamu, mbaazi, mtama, choroko, kunde. Tunafanya pia utafiti kushirikiana na vituo vingine viko chini ya TARI. Lakini hayo matatu, karanga, korosho na ufuta, hayo ni mazao tunafanya sisi utafiti kitaifa, ndio kituo chake hiki. Lakini utafiti unaoshughulikiwa pale haulengi tu utafiti wa mradi tu utafiti. Utafiti lazima ulenge kuondoa changamoto ambazo wakulima wetu wanazo. Changamoto moja ambayo ni kubwa ni pamoja na mbegu bora. Lakini mbegu bora ni pamoja na tija ya kuzaa. Inazaa kwa wingi kiasi gani, inazaa kiasi gani kwa eneo. Lakini pia zile mbegu ambazo zinazalishwa hapo sio ni za mafuta, itatoa mafuta kiasi gani? Zinaweza vipi kuhimili magonjwa? Zinaweza vipi kuhimili hali za kimazingira kama ukame kwa mfano? Hizi ndio mbegu ambazo tunafanyia utafiti na ndio ambazo pia tumeweza kupeleka wakulima. Lakini ili ziende kwa vizuri pia tunachukua fursa ya kutoa elimu kwa wakulima, kutumia mashamba darasa, kuwaonesha nini kinachotakiwa kufanyika. Hayo ndio majukumu yetu tunakuwa nayo. Unaweza kuwa na mbegu bora umezalisha vizuri, lakini sasa wakulima hawazielewi, hawajui jinsi ya kupanda, hawajui jinsi ya kuhudumia. Kwa hiyo tunakuwa na jukumu la kutoa elimu kwa vitendo kupitia mashamba darasa, kuanzia ngazi ya mikoa mpaka kufikia ngazi ya vijiji kabisa. Na tunashirikiana pia na maafisa ugani wa maeneo yanayohusika kwenye mazao hayo au tunafanya wanalima mazao hayo. Wale sasa ni wa karibu sana na wakulima kuliko hata sisi. Na wale tunawashirikisha kwa sababu ndio wanaokaa na wakulima kule kwa ngazi ya vijiji au kata, na kunapotokea na changamoto wao ndio wanakuja kutuambia kuna changamoto fulani imejitokeza. Wao kishinda kuzitatua, sisi ndio jukumu letu. Lakini pia hatuko mbali na wakulima, kwa sababu wakulima ndio sisi wadau wakuu wanaohusika na sisi. Wao ndio wadau wakuu kwenye tasnia ya kilimo. Wao si pia lazima waelewe nini kitachotakiwa kufanyika, kuanzia kuchagua mbegu bora. Tunawekeza wachague mbegu bora inayotakiwa, na mbegu bora sisi ndio jukumu letu kuzalisha, tukishirikiana pia na makampuni ya kuzalisha mbegu. Lakini kingine, namna gani wapande, namna gani waweze kupalilia, namna gani waweze kudhibiti wadudu waharibifu, pia namna gani kuvuna. Uvunaji nao una nafasi ya kuzingatiwa. Unaweza kuvuna karanga kwa mtindo ambao sio sahihi na salama, kwa kufanya karanga zako zikawa salama. Kuna magonjwa kama haya ya sumukuvu. Sumukuvu inaweza kuchangiwa na vitu kama hivyo, kutokuelewa wakulima. Kwa hiyo ni jukumu letu kufanya utafiti huu na kutoa elimu kwa wakulima wa namna bora ya kilimo cha karanga.
Kilimo cha karanga kinaanzia kuanzia uchaguzi wa eneo la kupanda, mbegu gani utapanda, utapanda lini, namna gani utazihudumia zikiwa shambani mpaka muda wa kuvuna, na ukishavuna unazitunzaje kabla hujaenda sokoni. Yote hayo ni mambo ambayo sisi kama TARI Naliendele, ambacho ni kituo cha ambacho kiko chini ya TARI, jukumu letu ni kutoa hizi, kutafuta teknolojia mpya na nzuri ambazo zinaweza kufaa kwa tasnia ya zao au zao husika, lakini pia sio kuzigundua tu teknolojia mpya, pia kuzifikisha kwa wakulima kwa njia ambayo ni sahihi na nafuu zaidi. Njia sahihi na nafuu ni pamoja na kwenda kwa wakulima wenyewe, kuweka mashamba darasa wakasoma pale. Hatuwezi kusema wakulima waje kila wakati Naliendele hapa kituoni kwenda kuangalia mashamba yetu. Hapana, sisi tunaenda kwenye mashamba yao wenyewe tukaweka majaribio, lakini pia kuweka mashamba ya mfano, mashamba darasa, ili waweze kujionea kinachofanyika, na pia wanashiriki. Sio tu sisi tunafanya, wao pia wanashiriki namna gani ya kutunza hili zao kwenye mashamba yao.
Mtazamaji, kwa leo naishia hapa. Kumbuka, tulikuwa tunaangazia kilimo bora cha zao la karanga katika kijiji cha Mnanje B, halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu. Mtazamaji, mwaka huu wa 2022 Watanzania wote tunakwenda kuhesabiwa. Sensa inasaidia kujua idadi ya Watanzania na kurahisisha mipango ya serikali katika kupanga matumizi na mgawanyo wa rasilimali. Tarehe 23 mwezi wa 8, Watanzania wote tujitokeze ili tuhesabiwe. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.